Magavana linaitaka serikali ya kitaifa kutoa shillingi bilioni 7.7 kwa serikali za ugatuzi ili ziweze kuwaajiri wahudumu wa afya kwa wote UHC. Waziri wa Afya Aden Duale akieleza kuwa serikali itatoa mgao huo kwa kaunti mwaka ujao, kwani tayari mswada wa ugavi wa mapato wa mwaka huu umepita. Vilevile baraza hili limeitaka serikali kuu kutoa fedha zinazodaiwa na serikali za kaunti kabla ya tarehe 14 kila mwezi. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Mjadala wa jinsi ya kuwapa ajira ya kudumu wahudumu wa afya kwa wote UHC katika serikali za kaunti unapozidi kuchacha kila kuchao. Sasa baraza la magavana limebaini kuwa ikiwa watawapa ajira ya kudumu wahudumu wa afya kwa wote, basi sharti serikali ya kitaifa iongeze mgao wa kaunti kwa jumla shilingi bilioni 7.7 ili waweze kuwamudu.
That transition would only happen on the following conditions. That the requisite resources to transition, which is Kenya shillings 7.7 billion, is availed to county governments through the Division of Revenue Allocation Act and the county's equitable share of revenue increased.
Waziri wa Afya Aden Duale akieleza kuwa serikali ya kitaifa itatoa mgao huu kwa kaunti katika mwaka ujao wa kifedha, kwani tayari mswada wa ugavi wa mapato mwaka huu umepita.
The issue that is pending is for us to transfer and for the counties to do permanent and pensionable. The money must be factored in and seen in the Division of Revenue Act. The next Division of Revenue Act is next year financial year. So we have agreed the money Treasury has provided, so that 7.7 will be transferred and will be factored in and will feature in the Division of Revenue Bill. And that is when the issue of our UHC finally will be completed.
Na ikiwa serikali za kaunti zimedai bima ya SHA hadi bilioni 6 ambazo haijalipa, baraza hili limebaini kuwa wameweka mwongozo wa kuhakikisha kuwa serikali ya kitaifa inalipa fedha za SHA zinazodaiwa na serikali za kaunti kabla ya tarehe 14 kila mwezi.
Counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. The meeting agreed that all claims should be paid by 14th day of every month. We urge the Social Health Authority to expedite the payment of the pending claims to ensure continued health service provision in public facilities.
Waziri Duale akibaini kuwa ifikapo tarehe 14 mwezi huu, hospitali za kaunti za level 4, level 5 na level 6 zitakuwa zimepokea mgao wa SHA, akieleza kuwa serikali inazidi kuweka mikakati ya kuimarisha hospitali za level 2 pamoja na zile za level 3, kwani wakazi wengi hupata huduma za matibabu kutoka hospitali hizi.
And we have agreed with them that we are back to the circle by the 14th of September. A lot of our level 5, level 6 and level 2, 3 will receive their money. Some will receive them before the end of this week.
Isaac Musyoka, Undugu TV.